Sasa hizi nini nani Namula, hizi twende tutafuteko chakula mahali. Hizi mashida zimekuwa mingi sana. Na ukoko na nini? Uko na nini na credit kwa simu yako?
Acha niangalie.
Eh, jaribu angalia.
Chunga usiniangushe.
Ah, kila kitu iko sawa.
Iko na 150.
Leta hiyo 150. Nataka kuongea na mtu. Very good.
Unataka kuongea na nani, Kurato?
Nataka kupiga simu binguni. Nataka kupigia mtu simu binguni.
Mbinguni?
Hatutaendelea kuteseka hivi na watu wenye walituleta wako tu wanakula raha huko binguni na sisi tunateseka hapa duniani, hapa Kenya tena. Wacha niwapigie simu. Hello?
Yes, hello.
Naongea na nani huyu? Huyu ni Malaika.
Eh, ni Malaika wa Super.
Very good. Malaika.
Yes.
Nani Malaika Super?
Yeah.
Wewe ndio ulihusika mnamo wa tarehe 25 mwezi wa 5 1982. Wewe ndio ulihusika kuleta watoto duniani.
Hapana.
Ah.
Ni Malaika Otiro ndo alihusika.
Oh.
Eh.
Bas, fanya hivi, niunganishe na huyo Malaika Otiro.
Eh. Sawa, nipatie kama dakika 2 hivi.
Very good.
Sawa.
Good.
Haya.
Unajua Namula, sisi hatutaendelea kuteseka hapa duniani na watu wenye alituleta wako binguni huko wanakula raha. Sisi ndio kwa maana leo nimeamua nipigie hao watu simu. Hmm? Sisi hatuwezi teseka namna hii. Hmm? Alo. Alo.
Halo.
Ehe. Wewe nimeambia wewe ndio nini Malaika Otiro.
Naam.
Bas, Malaika Otiro. Wacha nikuulize, wewe ndio ulihusika kudispatch, wazungu wanasema kuleta watoto duniani tarehe 25 mwezi wa 5 1982. Wewe ndio ulihusika kuleta watu duniani.
Naam.
Bas, Malaika Otiro, mbona mimi ukaamua kwa nchi zote duniani ukaacha Dubai, ukaacha US, ukaacha hii ingine inaitwa UK, ukaacha Italy, Germany, ukanileta Kenya? Mbona? Mbona kwa nchi zote ukachagua tu Kenya? Hmm? Malaika Otiro, wacha nikuulize kwa swali.
Naam.
Hapo binguni kuna mtu yote alikuambia ati mimi Mzee Kurato nilikuwa mmoja wa wale nani Judas Iscariot waliokula pesa na kuja kuua Yesu? Mimi nilikuwa mmoja wao.
Hapana.
Good. Nishaikosea hapo mbinguni?
Hapana.
Very good. Mimi nikikuwa huko mbinguni kabla hujanileta hapa duniani, nilikuwa mmoja kwa wale watu walikuwa wanapiga kelele, washaiandika noise maker ati mimi nimepiga kelele.
Hapana.
Very good. Mbona ukanileta Kenya? Kwa nchi zote mbona ukanileta Kenya? Na tena ukaamua si Kenya tu peke yake, machungu yenye inaniuma saa hii nani Malaika Otiro, ukaamua unanileta kwa ile familia maskini hohahaye hohahaye, eh? Kwa familia tu imeisha kabisa, ukanileta hapo. Yaani wewe akili yako haifanyi vizuri hapo mbinguni, hmm? Akili yako haifanyi vizuri, unanileta tu kwa familia hohahaye. Haukuangalia tu familia kama ya hapa Kenya, tuangalie kama familia ya Kenyatta, familia kama ya nani ya nani ya Mudavadi, familia kama ya nani ya mwingine nani Ruto, haukuangalia kwa familia kama ya nani ya Raila Amolo Odinga, haukuangalia familia kama hiyo ya kina Obama huko, ukaamua tu nilete kwa familia tu, familia ya kuteseka hapa duniani, kwa familia zote. Nani Malaika Otiro, na kuomba kitu moja, ebu nichukue nitoe hapa Kenya, nitoe hapa duniani, niregeshe huko binguni, niregeshe huko binguni, mimi na bibi yangu na Mugula, turegeshe huko na utupeleke tukue watoto wa tuchague familia gani?
Naam.
Abraham.
Abraham.
Mm.
Nataka huyu alikuwa president wa US huyu Obama, tupeleke tukue nini watoto wa Obama, pia sisi tuenjoyike maisha hapa duniani, tumeteseka ya kutosha.
Obama.
Sawa sawa.
Mm.
Sawa, lakini sina uwezo huo.
Nani ana uwezo?
Mungu muumba mbingu na nchi. Yeye ndiye ako na uwezo peke yake.
Hebu mwambie anipigie simu.
Aya, wacha nimconnect na wewe.
Very good. Ambie Mungu anipigie simu. Siwezi teseka hapa duniani. Halo, unanisikia? Halo? Amekata simu. Mimi hatutaendelea kuteseka hapa duniani hivyo. Mwani wewe.
Mimi tupigie simu. Unangu
Twende, twende, twende.
No, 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 no.